Dunia inakabiliwa na mashaka ya mazingira kutokana na shughuli za binadamu kama kuzalisha gesi chafu inayoongoza kuathiri mabadiliko ya hali ya hewa na kutishia afya ya binadamu. Ongezeko la joto duniani kwa kiasi kikubwa pia linahusishwa na uzalishaji wa gesi chafu. Kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira, serikali ulimwenguni kote zimekubaliana kuongeza mara tatu nishati mbadala kufikia mwaka 2030. Taifa la Kenya, hasa Mombasa, limeanza kuwekeza katika mipango ya kupunguza nishati chafu, huku mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya serikali yakijitokeza ili kutoa hamasa dhidi ya uchafuzi wa mazingira na kupigia upato mbinu bunifu za kuchakata taka kuwa na matumizi mengine yasiyo na athari. Ripoti zinaonyesha kuwa kaunti ya Mombasa inazalisha angalau tani 20 za taka za plastiki kila siku, huku asilimia 52 tu ya taka hizo zikikusanywa na huduma rasmi. Zubeida Khalifa, Robin Kariuki na Saida ni miongoni mwa walioshiriki mashindano ya Mombasa ya mbinu bunifu za kuchakata plastiki walipovumbua mbinu za kubadilisha taka za plastiki kuwa gesi ya upishi kupitia mchakato wa hatua tatu.
Tukishazipokea tunaziweka kwa heating chamber yetu. So kwa ile kwa heating chamber tunataka kupiga ile plastiki na temperature tupate kurelease ile gas. Alafu ikitoa gas tuachukue hiyo gas tuipeleka kwa cooling chamber. Cooling pale tuaiteremsha temperature kidogo, tufanye refining kidogo, then we take to filtration. Then after filtration we go to storage.
Changamoto kubwa yao, hata hivyo, ilikuwa kupata vifaa sahihi vya kazi na kuihakikishia jamii usalama na umuhimu wa juhudi zao.
Hususan mambo kama haya ya gas ama any related explosive product, wengi bado hawajaelewa kitu gani ambacho sisi tunafanya, lakini baada ya kuwaeleza kuwa ni kitu ambacho kina usalama, ni kitu ambacho kina manufaa kwetu na kwa mazingira pia, wengi wamekubali.
Kwa kupunguza taka za plastiki hasa kwenye ufuo wa bahari, hatua hiyo inapunguza hatari kwa wanyama wa baharini, kwani mara nyingi hujifunga au kula mabaki ya plastiki na kuwasababishia vifo.
Even like zinaweza kuliwa na samaki, bado iturudie sisi tupate shida katika afya kama kupata kansa.
Wavumbuzi hawa wameitaka jamii kukumbatia ubunifu wa vijana, huku wakiitaka serikali kutoa misaada ya kiufundi kwa wabunifu, ufadhili na kusaidia kutimiza majukumu muhimu yanayohitajika. Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku hii, serikali ya Kenya imechukua hatua kama kupiga marufuku mifuko ya plastiki, kuhamasisha matumizi ya magari ya umeme na upanzi wa miti ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Paul Monio, runinga ya TV47, Mombasa.